Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi hiki na mada ambayo tayari mzaliwa pia ambaye ni Zurula San ameshatoa kwetu. Ndugu zangu, tema kama jinsi mnavyoiona inahusu kabla ya Ibrahimu kuwako mimi niko. Kabla ya Ibrahimu aidha Abrahamu kuwako mimi niko. Tutaongelea mada hii kuhusiana na huyu ambaye wataita kwa jina la Yehoshua Hamashia, ambaye katika dini zingine wanamtambua kwa jina la Yesu, aidha Jesus, Isa, majina yote ambayo wanayompatia, kwa sababu alikuwa katika mazungumzo kwa mujibu wa Biblia za kisasa na baadhi ya Wayahudi, akawa akiongea nao na kuna mambo kadhaa ambayo aliyoyazungumza katika kipindi hicho, lakini watu wanasoma maandiko hayo wanaendelea tena kujiingiza tena ndani tena zaidi katika shimo, na wakati wanapoingia tena ndani zaidi katika shimo itakuwa vigumu kutoka nje ya shimo, kwa sababu walio wengi hawaelewi, hawapenyi ni nini ambacho kinaendelea. Maana watatafsiri haya mazungumzo tofauti na uhalisia wenyewe wa namna mambo yalivyokuwa. Ndani ya Biblia za kisasa, nikisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 58, huyu watakayeita kwamba ni Yesu, Yesu wa Nazareti aliyeletwa na wakoloni ili kuwaweka watu weusi katika utumwa, anasema kwamba kabla ya Abrahamu kuwako, aiza kuweko, yeye yuko. Sasa hawa wanaojiita kwamba ni Wakristo pamoja na hao wachungaji wao manabii wanasema kwamba kitendo cha kuongea hivyo katika kitabu hicho cha Yohana sura yake ya 8 mstari wa 58 kwamba kabla ya Abrahamu kuwako, yeye alikuweko, yeye yuko. Na wanaposoma katika kitabu, katika hilo watakaloita Agano la Kale, katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wa 14, ambapo Mungu alimtuma Musa ili kuwakomboa wana wa Israeli waliokuwa katika utumwa huko Misri kwa mujibu wao. Sasa huyo Musa atamuuliza Mungu kwamba sasa ikiwa wana wa Israeli wataniuliza ni nani aliyekutuma, mimi nitasema namna gani? Ndipo huyo Mungu atamwambia Musa kwamba utawaambia kwamba mimi niko ndiye amekutuma. Na kuna tafsiri zingine zinasema mimi niko, aidha mimi ndiye, aidha mimi ndimi, ndiye amekutuma. Ndivyo utakavyowaambia hao wana wa Israeli watakapokuuliza ni nani ambaye amekupatia hayo mamlaka ya kufanya hivi. Kwa hiyo wanapenda kusema kwamba ina maana kwamba huyu wanayeita Yesu, kwa hiyo ni Mungu pia, kwamba huyu wanayeita Yesu kwamba pia ni Mungu, kwa sababu naye pia wakati alipokuwa katika mazungumzo alisema kwamba kabla ya Abrahamu kuwako mimi niko. Na tena Musa naye pia wakati huo aliulizwa nani huyo Mungu ambaye watauliza namna, Mungu akasema kwamba useme kwamba mimi niko, yani niko yule ambaye yupo. Kwa hiyo walio wengi ambao hawajui zaidi sana kuhusiana masuala ya Biblia, kuhusiana swala la kiroho, wanasema kwamba ina maana kwamba Mungu tena ndiye huyu wanayeita kwamba ni Yesu. Sisi tutaenda kuwapatia maelezo kamili kuhusiana na hili swala, haya mazungumzo ambayo yalitendeka kwa kina kabisa, ambapo tutaingia katika Kalata Mbale, kitabu cha ukweli, ili kwenda kuwaletea hadithi halisi ya kile kilichotokea katika mazungumzo hayo, katika ukweli wa namna kila kitu kilivyotendeka. Ndio maana tutaingia ndani ya Biblia Kalata Mbale katika kitabu cha Dina Ewo ambao wataita Samueli wa pili sura yake ya 15 mstari wa 35. Sitasoma yote, lakini inaanza kusema Loba ni zaidi ya aliye hai. Maana yake ni kitu gani ndugu zangu? Na hasa hapa katika kitabu hiki, kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba huyo Mungu wao ni Mungu aliye hai, yeye ana uzima ndani mwake, ndivyo wanavyosema. Bali tunapoongelea Loba, muumba pekee wa kweli, yeye ni zaidi ya aliye hai, yeye ni zaidi ya uhai, yeye ni zaidi ya uzima, kwa sababu ni yeye anayedhihirisha uzima, ni yeye anayefanya kwamba uzima upate kuwepo. Kwa hiyo yeye yuko nje ya zana ya uzima, yuko nje ya zana ya kifo, yuko nje ya zana ya uhai. Huyu ninayeongelea hapa ndiye muumba pekee wa kweli, na huu ndio tofauti ambao mnatakiwa kuelewa kati ya hicho ambacho ni kiumbe watakachoita Mungu katika kila aina ya dini na muumba pekee ambaye hafananishwi na chochote. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa mkiingia humu ndani ya Kalata Mbale, nikisema kuingia wengine unaweza ukaingia usitoke. Mkisoma katika Kalata Mbale katika ukurasa wa 7 wa dibaji ya Kalata Mbale, wanaanza kusema kwamba Loba yuko nje ya hali inayoonekana na isiyoonekana, nje ya kweli zote, yaani kila aina ya uhalisia Loba yuko nje ya hayo yote. Ikiwa angekuwa na utangulizi wa mwanzo, angedhihirika kutoka kwa kutokuwepo kwa mwanzo, au angezalishwa na kujiuisha mwenyewe kwa kuwepo au utashi uliokuwepo hapo awali. Najua kwamba hapa ninasoma, lakini walio wengi hawawezi kuelewa. Sasa nitafafanulia kile ambacho nimekisoma maana yake ni nini. Hapa inapenda tu kuambia tu kwamba Loba ambaye ni muumba pekee wa kweli hauishwi na chochote, maana yuko nje ya uwepo. Mnaelewa? Loba yuko nje ya uwepo, yuko nje ya uwepo usiokuwepo, yuko nje ya kila aina yoyote ile ya mawazo ambayo mnaweza mkafikiri, yuko nje katika zana yote ile ambayo mnaweza mkafikiri, yuko nje. Hayuko ndani ya mbingu, hayuko chini ya dunia. Yaani Loba muumba pekee wa kweli yuko basi. Bali mnapoangalia hiyo mihungu ya dini, Mungu wa Biblia za kisasa, wanawaambia kwamba yeye ana uzima ndani mwake, yeye yuko mbinguni kwa sababu mbingu linamwenea, anaenea vizuri katika mbingu. Yaani yuko sehemu fulani, anapokuwa sehemu fulani hayuko sehemu nyingine. Na ndio maana katika Biblia za kisasa watawaambia kwamba Mungu alishuka ili aje kuangalia kile ambacho wana wa watu waweza wanadamu wanachokifanya kuhusiana na swala la huo mnara wa Babeli, ambapo akasema kwamba tushuke ili waende kuvuruga lugha ya watu. Hapa tumesoma katika kitabu hicho cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wa 14, tumekuja kuona kwamba inasema mimi niko ndiye aliyemtuma Musa. Ila kitabu hicho hicho tena cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wa 14, mkienda katika tafsiri ya Ulimwengu Mpya wanasema namna gani? Mnaweza mkasoma mstari wote, lakini wanasema hivi ndivyo unavyopaswa kuwaambia Waisraeli, nitakuwa, nitakuwa amenituma kwenu. Kwa hiyo wana wa Israeli watakapokuuliza kwamba ni nani amekutuma, uwaambie kwamba mimi ambaye jina langu naitwa yeye anaitwa nitakuwa. Kwa hiyo ikiwa nasema kwamba nitakuwa, bado hajawa. Kwa hiyo tayari kuna tofauti kati ya maneno hayo, kati ya tafsiri, kati ya toleo mbalimbali, lakini wote wanasema kwamba ni Biblia zilizotafsiriwa aidha iliyotafsiriwa kutoka katika maandishi ya awali Kiebrania na Kigiriki. Lakini kwa nini mikanganyiko ya namna hii? Sasa itakapofika katika hilo watakaloita Agano Jipya, huyo Yesu atakuwa na mazungumzo na baadhi ya Wayahudi, atakuja kusema pia kwamba kabla ya Abrahamu kuwepo mimi niko. Nao pia wanasema kwa hiyo kwenye Kutoka kule yule ambaye, yani Yesu ni yeye mwenyewe, kwa Yesu ni Mungu. Watu hawaelewi, wanaingia, lakini sijui mafikra wanaweka wapi wakati wanaposoma. Sio mambo ambayo ni magumu kuyaelewa unapoyasoma, hayana ubishi wowote. Ni vizuri tu kuelewa anaposema kwamba kabla Abrahamu hajakuwepo yeye yupo, maana yake nini? Kwa sababu hiyo Biblia yenu ya kisasa inasema hivyo hivyo kwamba kabla hajashuka Mungu ampatie tena ule uwezo, Ile nguvu ya aliyokuwa nayo kabla hata miisho hata dunia haijaumbwa. Ina maana kwamba alikuwepo tangu muda huo. Sasa anaposema kwamba Abrahamu kabla hajakuwepo yeye yupo, kwa nini inawashangaza? Kwa nini inawapatia ugumu? Kwa nini inawapatia aina nyingine ya kufikiri kusema kwamba yeye ndiye Mungu? Mnaona? Sasa tutaenda kuambia ni nini ambacho kilitendeka na historia halisi ilikuwa namna gani, mazungumzo hayo yalifanyika namna gani hadi wakafikia kuongea haya. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba huyu ambaye wataita muumba, ambaye ni Mungu, ambaye anaabudiwa katika dini zote, yani anaenea katika, yani yuko katika majira na nyakati. Yeye yupo katika majira na nyakati, yuko ndani kwa sababu yuko amehifadhiwa, yuko sehemu. Sasa huyu ambaye tutaenda kuwatambulisheni ndani ya Kala Tambale ni Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe, ambaye yeye ndio Kristo wa kweli, na rangi yake alikuwa ni mweusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi, hakuna ubaguzi ndani yake, lakini ni kuweka utaratibu wa kila jambo kama jinsi ilivyokuwa tangu awali. Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, yeye yupo, alikuja, alifanya kile ambacho alitakiwa kufanya, alirudi na hayuko mbinguni. Yes, Jokisabe wetu sisi hayuko mbinguni. Yesu wenu yuko mbinguni na Mungu wake kwenye mkono wa kulia huko, kwa sababu Mungu wenu ana mikono. Anapokuwa na mkono wa kulia atakuwa na mkono wa kushoto. Ni nani aliye kwenye mkono wa kushoto wa Mungu sasa, ikiwa Yesu yuko kwenye mkono wa kulia? Aidha mtasema ni Roho Mtakatifu. Bo, hatuko huko. Kwa hiyo huyu ambaye tutaenda kuelezea hapa, huyu ndio Kristo wa kweli ambaye walichukua historia yake, kwa sababu huyo Yesu hajawahi kuwepo. Lakini historia ya huyu ambaye tutakuongelea kwa siku ya leo ndio watakayochukua na kupachika na kuweka katika hivyo vitabu vyao na kusema kwamba yeye ndiye mkombozi aliyekuja kukomboa dunia. Na mnaposoma vizuri tena watawaambia kwamba ni yeye aliyekuja kukomboa wana waliopotea wa nyumba ya nani? Israeli. Tutaenda polepole ili mpate kujua ni nini ambacho kilitendeka. Alikuja, alikuwa mweusi na alikuja kwa ajili ya kina nani? Alama ya kuuliza. Mtaenda kujua. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli, kitabu chake sura yake 29 kuanza mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Inasema hivi: baadaye Jokisabe akiandamana na mitume wake akapaza sauti, kuna nukta mbili, mimi ndiye mwanga ung'ahao katika hali inayoonekana, asiyeanzishwa anifuataye hatatembea katika ubaridi wa giza, bali atakuwa na nuru ya uzima. Na nuru hii ndiyo nuru ya kweli iliyokuja katika hali inayoonekana ili kumwangazia kila mtu asiyeanzishwa anayejulikana wa watu weusi aliyetumbukizwa katika ujinga. Maana sote tulikuwa katika ujinga. Mimi ninayeongea hapa nilikuwa katika ujinga kama wewe unayenisikiliza ambaye bado hujakubali ukweli huu. Nilifikiri kile ambacho mimi nilikuwa nimepokea kutoka kwa wazazi wangu kwamba ulikuwa ukweli halisi, lakini sikupata hata siku moja kuchunguza kile nilichoelezwa na wazazi wangu. Maana niliamini wazazi wangu, niliamini mababu zangu kwamba kile ambacho wamekipokea ndio ukweli halisi, na yeyote ambaye anakuja kuongea utofauti na hilo nilimchukulia kwamba yeye ni mpinga Kristo, yeye ni mtu wa kuchomwa, yeye ni mtu ambaye hatakiwi kuongea chochote kwa sababu hayuko katika ukweli. Na ndivyo ilivyo hata nyinyi ambao bado mungali katika hizo dini, mnajihisi kujifariji kwamba mko katika ukweli. Nami pia nilikuwepo, labda nilikuwa tena zaidi kuliko hata wewe unayefikiri kwamba wewe uko katika ukweli, maana wanaonijua wananijua. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba unaweza ukajiridhisha kusema kwamba uko katika ukweli, lakini unapochunguza kile ambacho umeamini kama vile ukweli, utakuja kugundua kwamba ni uongo mtupu. Maana hatuna muda wa kutosha sisi watu weusi wa kuchunguza. Tunapenda kupewa historia na tunaweka katika akili, na hata mtu anaweza kaleta na vidhibitisho kuonyesha, angalia imeandikwa hapa, atasema kwamba no, hilo mimi sijui hilo, kile ambacho nimefunzwa ndio uhalisia wa wenyewe. Kwa hiyo watu wako katika ujinga. Sasa Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, yeye amekuja kwa ajili ya aina ya watu hao, lakini wanaojulikana, kwa sababu sio kila mmoja ambaye yuko katika giza ndiye anayejulikana, ambaye anatakiwa kuondolewa katika giza ili aingie katika nuru. No, ni wale ambao wanajulikana. Sasa utajuaje kwamba wewe unajulikana ndio aiza hapana? Kwa sababu mimi siwezi nikajua kama unajulikana aiza hapana, kwa sababu ni roho za agizo kula vitu ndio wanajua. Mzaliwa wa pili anajua, mimi sijui. Sisi tunaongea kile ambacho anatupatia, na yule ambaye anakubali ni neno ndio linafanya kazi yake. Sasa na nuru hii ndio nuru ya kweli iliyokuja katika hali inayoonekana ili kumwangazia kila mtu asiyeanzishwa anayejulikana wa watu weusi aliyetumbukizwa katika ujinga. Sasa hapa wanamwambia kwamba Jokisabe amekuja ili kumwondoa mtu mweusi kutoka katika kifo cha kiroho. Alikuja ili kumwondoa mtu mweusi katika mitego ya shetani mlima Bobe, kwa sababu lengo la shetani mlima Bobe ni kwamba watu weusi wapate kupita kwenye hukumu, yaani waende pamoja naye, kwa sababu yeye alitenda dhambi na hataki kwenda yeye mwenyewe. Na mtajiuliza kwa nini zaidi sana watu weusi? Kwa sababu yeye mwenyewe ni mweusi. Kwa hiyo mweusi anapokuwa na hasira na mtu mweusi, nyote mnajua, na ndio maana hali mnaona kama gesi ilivyo. Hilo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo roho zote za gizo kula vitu ni weusi, tofauti na demon ni damu mchanganyiko na aina za wazungu, hizo ni demon. Hiyo sio mada. Lakini kwa hiyo ujio wa Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, lengo lake kabisa ni kulikomboa taifa la watu weusi wa wakati wa zamani, kipindi cha zamani, kwa wakati ambao yeye alikuwepo na wakati mwingine unaokuja. Yaani maana yake Jokisabe alipokuja ni katika lengo la kuwakomboa weusi wa nyakati zote. Sijui kama naelewa. Alikuja katika lengo la kuwakomboa weusi wa nyakati zote. Nasema weusi wa nyakati zote. Lakini sio weusi tu, ni wale weusi ambao sio kwa sababu uko mweusi lazima utaokolewa, no. Kwa sababu yeye atakuja na neno, atakuja na injili, atakuja na habari njema, atahubiri habari njema. Unatakiwa kukubali, unatakiwa kutembea kulingana na ujumbe ambao amekupatia. Akikupatia ujumbe, unaenenda kulingana na ujumbe, basi hadi mwisho kitu ni kitu kingine, unaokolewa. Hili ndio mnatakiwa kulielewa ndugu zangu. Na hicho ndio kitu ambacho Jokisabe alikuja ukifanya kwa ajili ya watu weusi peke yake. Nasema watu weusi, hapana rangi zingine. Ndio maana andiko hilo watakuja wataweka ndani ya Biblia za kisasa, wakasema kwamba Yesu anakuja anamwambia yule mwanamke kwamba nimekuja tu kwa ajili ya wana kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mnaona hawa wajinga gesi walivyotuingiza wakoloni, walivyotuingiza katika mambo yao. Lakini cha kushangaza, yeye ambaye ametumwa na baba yake ili aje akomboe kondoo zilizopotea za nyumba ya huyu wanayeita Israeli, mwanamke huyu ambaye ni Mkanaani tena anampatia mkate ambayo baba yake alimkataza asipatie. Au tuambie umekuja kwa ajili ya watu wote, aizo umekuja kwa sababu ya nani? Ya wana wa Israeli. Sasa ikiwa umekuja kwa wana wa Israeli katika lengo hilo tu, kwamba jukumu lako limesimamia tu kwa kabila la Israeli tu, sasa kwa nini yule mwanamke Mkanaani tena alipewa ukombozi? Kwa nini mwanaye aliponywa? Au imani lake limekuwa na, yani ina maana kwamba huyu Yesu alikuwa na huruma sana kuliko baba yake ambaye alimpatia jukumu la kusema uende tu kwa taifa hilo hilo. Hapa ndipo mnatakiwa kuelewa ni nini ambacho walituibia. Historia yetu ndio waliiba, na muende kuelewa gisi historia yetu ilivyokuwa. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Kalata Batupeda Mudi, yani kitabu cha manabii ndani ya Biblia, Kalata Mbale, kitabu cha kwe ambacho hakina mkanganyiko wala kosa lolote, unaweza ukaagiza kupitia leseditionsdulasan.com. Kitabu cha manabii sura yake ya kwanza mstari wa 5 hadi 7 inasema namna gani? Jokisabe akawajibu, nilitumwa kwa watu weusi tu. Mnasikia? Kitabu cha manabii, yani Kalata Batopeda Mudi sura yake ya kwanza mstari wa 5 hadi 7. Kwenye mstari wa 5 anaanza kusema Jokisabe akawajibu, nilitumwa kwa watu weusi tu. Na hilo ndio andiko ambalo walibadilisha kwamba Yesu anasema nimetumwa tu kwa wana wa Israeli waliopotea. No, Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe ambaye ni mweusi, yeye alikuja katika lengo la kuwakomboa watu weusi peke yake. Sasa wakachukua hiyo hadithi wakapachika hicho kiumbe ambacho hakijawahi kuwepo. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri, kwa sababu mkifuatilia mijadala ya hao Waislamu wa Kristo watawaambia kwamba nabii wa mwisho ni nabii huyu, mtume wa mwisho ni mtume wetu, kwamba yule ambaye aliyetabiriwa ni nabii wetu. N'importe quoi. Huo wote ni upuuzi mtupu, kupoteza watu, kupotezea watu tuseme wakati. Hizo dini zote ziko hapo katika lengo la kumpotezea kwanza mtu mweusi muda wake, ili afariki katika ujinga, ili apite kwenye hukumu. Hizo dini zote nasema kuanzia dini zote dunia nzima zote ni za uongo.
Hivi mnafikiri kwamba sisi tuna wazimu kusimama tu na kuongea kwamba dini zote ni za uongo? Ni wazimu aidha namna gani? Mnafikiri ni wazimu? Tunajua nini tunachokiongea. Na wale ambao watabisha, mtakuwa na ufahamu wakati wa hukumu, mtapata ufahamu, mtajua nani alikuwa katika ukweli. Kuna ufahamu ambao utarejea, mtajua nani alikuwa katika ukweli. Aidha ni hizo takataka ambazo wakoloni walileta, Waarabu ambao waliweka watu weusi utumwani, aidha hao wazungu ambao waliweka pia watu weusi katika utumwa. Mkoloni wakati gani anakuja kupatia kitu ambacho kitakukomboa? Anatamani kwanza amalize kabisa, achukue mali yako yote ambayo iko katika udongo wako, eh? Ana haja kama vile kuhamisha, kumalize, ili kwamba achukue nafasi yako. Analeta Biblia na kuonyesha kwamba angalia, utaingia katika paradiso yetu. Hiyo ni ndoto hiyo, acheni haya mawazo yako. Na usipokubali kwamba utaenda kuungua moto wa hupo, n'importe quoi. Wamekuja kutuweka katika uoga wa ajabu kwamba ukikunywa tu sigara, ukivuta nani, ukinywa tu pombe, hata nani glasi moja ya pombe tayari hata bia, unafariki, unaenda kuungua. Imeandikwa wapi? Ukivaa suruali bam, ukifariki. Mwanamke hawezi kuvaa suruali, wote wanaovaa suruali wote wataenda kuungua. Mwanamke ambaye amejipaka wanja akifariki ataenda kuungua. Imeandikwa wapi katika Biblia zenu? Imeandikwa wapi katika maandiko yenu? Hayo ndio mafundisho ambayo walikuja katika lengo la kutufanya tuwe na woga, yani tusiasi. Na ukianza kuoji sana watakwambia wewe hivi ndivyo alivyokuwa akisema, nyinyi msikilize kile ambacho tunachowaambieni, msifuatilie matendo yetu. Kikawaida matendo na imani vinatakiwa kuambatana, lakini ikiwa matendo ni tofauti na kile ambacho mmeamini, hilo alipo, hilo imani alipo limekufa. Kwa hiyo Jokisabe alikuja tu kwa ajili ya watu weusi wa nyakati zote, na ndio maana kabla ya ujio wake kuna manabii wengi ambao walitokea, kuna manabii ambao walitumwa, kuna mitume wengine ambao nikasema walikuja sasa baadaye, lakini hao wote ambao walitumwa, waamuzi walitumwa mapema katika lengo la kutayarisha njia na kutayarisha njia za hao wawili, wa kwanza na wa pili. Maana tuko katika kipindi cha wa pili, msifikiri kwamba kuna watatu, hakuna. Yeye ndio kuna mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, na imeisha. Yaani sisi ambao tumezaliwa katika kipindi hiki, tumezaliwa katika kipindi cha unabii, wakati ambapo mzaliwa wa pili alitakiwa kuja, mamiaka mamilioni na mamilioni iliyotabiriwa kwamba atakuja, na amekuja katika kipindi chetu. Sisi tuna ufahamu wa hai. Hiyo ni neema namna gani tulio nayo, kaka dada? Hii neema unapenda kuipoteza kwa sababu ya hizo takataka za dini ambazo nakwambia ukifuata hivi utaenda kuungua, utafanya hivi, weka sadaka pale, Mungu hatakubali nini. Yaani na unatakiwa kujua namna gani ya kutembea kulingana na njia ya utakaso. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu, maana unapenda kupoteza maisha yako kwa sababu ya hizi takataka ambazo zimeletwa na wakoloni, hizo takataka za dini ambazo zimeletwa na wakoloni katika lengo la kumweka mtu mweusi katika utumwa wa kiroho asijifafanue. Weusi walio wengi ambao wamesoma wana madigrii za ajabu ajabu, lakini wanaenda kufumania, kukaa, kujikunja kwenye kisanamu ambacho kimechongwa na walevi, wakapaka rangi, unakibusu mwa kwamba ni mkombozi wako. Kweli tunapelekwa wapi? Kwa sababu dini zimeweka watu kama watoto. Unapokuwa katika dini, yani ni kama vile mtoto. Hata ndio maana mtaona wengine wanapolishwa hizo komonyo zao ni watoto, wanalishwa, wanachukuliwa hivi mwa, yani ni watoto, hauwezi ukafikiria. Ndivyo wakoloni walivyofanya katika lengo la tuweka kabisa katika ujinga wa hali ya juu. Jokisabe akawajibu, nilitumwa kwa watu weusi tu. Sasa ikiwa Jokisabe alitumwa tu kwa watu weusi peke yake, na tunajua kwamba katika dunia hii kuna rangi zingine ambazo si weusi, yani tuna wazungu na damu mchanganyiko wako hapo. Sasa wao kitu gani ambacho kitatendeka kwao? Na hapo ndio maana baada ya kuona kwamba Jokisabe yeye amekuja kwa ajili ya watu weusi, wakaona kwamba ni muda sasa wao pia kuleta manabii wao ili kusema kwamba na huyu nabii amekuja kwa ajili ya taifa fulani ya rangi ambayo ni tofauti na mweusi. Ikiwa mjui ndio hivyo, ndio maana utasikia kuna nabii haiza mtume wa Waarabu, kuna nabii haiza mtume wa wazungu huko, kwa sababu wanajua kwamba Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli alikuja kwa ajili ya watu weusi. Nao pia wakasema no, hatuwezi tukakaa hivi, Kwa hiyo tuunde wa kwetu, alafu tuibe hiyo historia, tubadilishe, halafu tuangalie kile ambacho kitakuja baadaye. Hapo ndipo dini zingine zitatokea, wataanza kutoa dini zingine zikisema kwamba ikiwa Kristo amekuja hivyo, alikuwa mweusi, lazima nasi pia tuangalie kile ambacho tutakifanya. Hivyo ndivyo ilivyoendelea na hadi muda huu. Lakini sasa swali lipo kwa wale wengine ambao si wazungu, ambao ni damu mchanganyiko, wazungu si weusi, ambao ni wazungu na damu mchanganyiko, nini kitatokea kwao? Hawatakiwi kuokolewa? Kipindi cha Jokisabe, yaani kuanzia mwanzo huko hadi kipindi cha Jokisabe, hakuna yeyote ambaye aliruhusiwa katika swala la kiroho, hata mmoja katika rangi zingine, ila kwa sababu kila kitu kilikuwa tayari kimeshatabiriwa, kinajulikana ni lini wazungu wanaweza wakaingia katika kusanyiko la walioanzishwa na wasioanzishwa walioneemiwa. Ndio maana tunaendelea kusoma katika mstari wa 6 kwamba kwa hiyo kulingana na agizo lililowekwa haifai kuchukua. Ndivyo, kwa sababu ya nini? Alikuwa na mazungumzo na huyo mwanamke ambaye alikuwa ni mzungu. Ndani ya Biblia za kisasa watasema alikuwa Mkanaani, uongo mtupu, kwa sababu Wakanani watu weusi. Ndio maana kuna tafsiri nyingine ambayo inasema kwamba alikuwa Mgiriki, Syrophoenician. Ni hivi. Kwa hiyo Jokisabe akawajibu, nilitumwa kwa watu weusi tu. Kwa hiyo kulingana na agizo lililowekwa, ni agizo lililowekwa, aliwezi kubadilishwa. Haifai kuchukua mkate huu ambao umetengwa kwa ajili ya jamii ya watu weusi tu na kuwapa wazungu na damu mchanganyiko. Mnaona, ndio huu mstari ambao watachukua ndani ya Kalata mbali, watabadilisha, watasema kwamba huu mkate ambao umeletwa, Yesu ameleta mkate kwa ajili ya wana wa Israeli, na huu mkate sio vizuri kuugawa, kuwapatia mbwa, ndani ya Biblia za kisasa. Hapo ndipo tunaona kwamba wanapoongelea kuhusiana na mbwa, hii ndio mnaona hapa ni nini ambacho kilikuwepo. Yaani wao wenyewe wanajichukulia kwa muda huu kama ni mbwa tu. Mnasikia? Narudilia ili mpate kuelewa vizuri. Kwa hiyo kulingana na agizo lililowekwa, haifai kuchukua mkate huu ambao umetengwa kwa ajili ya jamii ya watu weusi tu na kuwapa wazungu na damu mchanganyiko. Mnaelewa? Lakini wa pili atakapokuja kwa wakati wake ataweza, sio lazima, akitaka ataweza kuwakubali kwa sharti kwamba wajisalimishe kabisa kwa neno la Tite. Yaani wazungu, kuna unabii ambao upo kwamba wao wanaweza tu kukubalika wakati ambapo mzaliwa wa pili atakapojidhihirisha. Ndio huu wakati ambao tupo, ni neema yao sasa. Kwa hiyo mzungu ambaye anaishi katika kipindi hiki, damu mchanganyiko ambao wanaishi katika kipindi hiki, wana neema yao kubwa, lakini hata hiyo neema inaweza ikawa, lakini wanatakiwa kujiweka katika neno na wajiweke kabisa, kama ingine wajisalimishe kabisa, sio mguu huku mguu huko, no. Na hapo ndipo mzaliwa wa pili mwenyewe ndiye atakayeamua, akitaka kwamba hata haitawezekana, haiwezekani, kwa sababu yeye ndio ana ufunguo wa hayo yote. Kwa hiyo ni kipindi hiki, na ndio maana muda huu unaweza mkaona katika kundi letu tuna wazungu, tuna damu mchanganyiko, kwa sababu ndio wakati huu. Lakini wakati wa Jokisabe hata kuona wezi, ndio maana mtaona wakati ambapo Jongwane alipokuwa akiwabatiza watu kwa maji ya fumbo, yani maji ambayo ilikuwa ni fumbo la utakaso. Kuna aina ya kuna wametisi damu mchanganyiko ambao walimjia ili kwamba apate kuwabatiza, akasema ish nani ndio anaweza kuwafanyia hivi? Kwa sababu hata kama niwapatie Loba ana uwezo wa kugeuza ambayo mnaona hapo na kuwa wana wa Loba kuliko nyinyi kupata hiyo ishara ya ubatizo. Haya mambo hayakuwa yanaruhusiwa. Hata ndani ya Biblia za kisasa inasemekana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake sijui 23 kama 23 22 kwamba wanaharamu hawatakiwi kuingia katika kusanyiko la Mungu hadi kizazi cha 10 ndipo wanaweza. Wanaharamu mnafikiri ni wanani? Mwenyewe mtaona kwamba ni watoto ambao wamezaliwa katika ndoa ambayo si halali. Ehe, hizo ndio tafsiri zetu. Lakini ukiangalia kwenye tafsiri zingine za Biblia wanaonyesha kwamba wametisi ni wazungu, ndio wanaharamu ambao wanaongelewa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 22. Kwa hiyo haya yote pia mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo dunia mzima, wapendwa, inatakiwa kujua kwamba neno ni moja tu. Yaani kweli ni umoja. Hakuna kweli mbili, kweli ni moja, na kweli iko hapa mbele yako.
Nje ya kweli hii ambayo unasikia hakuna wokovu. Na mnaona mimi ninawoga, naongea, najua nini ambacho naongea, sina wasiwasi. Nje ya ukweli huu hakuna kweli nyingine. Nje ya ukweli huu hakuna wokovu kwako. Unaweza ukajifariji kwamba unampenda Mungu, utauharibisha muda wako. Nakwambia hakuna wokovu, kwa sababu wokovu unatakiwa kwanza ukweli, msingi uwe ni ukweli. Lakini hizo dini zote, imani zote, msimamo wao, msingi wao ni dhambi tu, ni uongo, ndio msimamo ambao upo. Kwa hiyo mfanye angalisho ndugu zangu. Kwa hiyo ikiwa tunasema kwamba ukweli ni mmoja tu, yaani ni neno ambalo Jokisebe amelileta ambaye ni Kristo wa kweli, na ni neno pia ambalo mzaliwa wa pili amelileta, ni neno lile lile ambalo Jokisebe alileta, ndio mzaliwa wa pili naye amelileta, ni lile lile tu. Kwa hiyo nje ya Jokisebe, Kristo wa kweli, hakuna mkombozi mwingine, hakuna kukombolewa. Hata mjifariji namna gani, nasema hata mjifariji namna gani, mjihisi kwamba mna upendo, mnapenda Mungu, mnapenda watu, hizo ni hisia tu, ni miemko. Nawaambia hapa ndio mmefika kwenye ukweli halisi ambao utabadilisha watu, ukweli wa asili ambao hauna lawama yoyote, hauna ubaguzi ndani yake, lakini unaongelea ukweli sahihi kama jinsi ulivyokuwa hapo awali. Na hiki ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Kwa hiyo manabii wengine wenu wote ambao mnawaita huko, mitume ambao mnawaita kwa ni mitume, sijui wao ndio na mabishop, sijui maresha, apotre, diacre, diaconesse, prophète, prophétesse, haya majina yote ambayo mnaita padri, nani, imamu, haya majina yote, hao wote ambao mnaita kwamba hao ndio wanaobeba sijui hao ndio watakatifu wa nani? Oh, Yesu ndio mkombozi. Haya yote hayo ni kuwapotezea watu weusi wakati tu, kwa sababu ni shetani anayewazubaisha kupitia demon za matukio. Yaani ni shetani aliye nyuma yao ili kuwaweka watu katika usingizi wa kiroho. Watasema kwamba sisi ni makanisa ya uamsho. Uamsho wa namna gani? Uamsho upi? Ni makanisa yote ya usingizi, sio ya uamsho. Uamsho wa namna gani? Ni makanisa ya usingizi kabisa. Watu wanalala tena wanaendelea kulazwa kweli kweli, wako fofofo, yaani usingizi ambao unaitwa usingizi wa fofofo. Lakini wale ambao neno limeruhusu kwamba wapate kusikia ukweli, tayari wameshaanza kuamka, wameshaanza kuamka. Na wanaposikia ukweli huu hawana ubishi hata, yaani inapita haraka tu, wanaelewa kwa sababu wametulia, wanasikiliza, wanatafakari na hawana ugumu kuhusiana na mafundisho haya. Inasema watu wengi kweli wamesikia ukweli huu na hawana wasiwasi kuhusiana hili, ila tu ambacho wanaweza wakasumbuliwa nacho ni majina mapya mapya ambao hawajawahi kusikia. Aluba ndiye muumba wa kweli, Jokisebe ndio nini? Hiyo ni kawaida, lazima uzoee. Sote tulizoea. Ilikuwa vigumu unapoomba unataja Aluba, unaona kama ni kitu ambacho ni kipya. Ni kipya. Lakini kadiri muda unavyoendelea, kadiri unaendelea kuamini kwamba hii ni hivi ilivyo. Woga wa nini? Hakuna. Tuko katika nyumba nzuri. Sasa tunapoenda katika Kudumanemula sura yake ya 29 mstari wa 7 hadi 10 nasema Jokisebe akawaambia tena, kwa sababu yuko katika mazungumzo na mtajua anazungumza na akina nani, kwa sababu hapo wakati Jokisebe anazungumza alikuwa akizungumza na weusi wasioanzishwa baadhi, na katika hao weusi wasioanzishwa pembeni kulikuwa wazungu, kulikuwa damu mchanganyiko nao pia waliokuwa pale, lakini alikuwa akiongea na weusi wasioanzishwa kwa sababu amekuja kwa ajili ya watu weusi. Ila wazungu wanapokuja pale, aidha damu mchanganyiko, hata wafukuza kwa bado nendeni kule, no, wako pale wanasikiliza, lakini anawalenga watu weusi wasioanzishwa. Sasa anasema namna gani? Mimi naenda nanyi mtanitafuta, lakini mtakufa katika dhambi zenu. Ninyi wasioanzishwa, kuna mkato, wazungu na damu mchanganyiko, hamwezi kufika nilipo. Naye akawaambia tena, ninyi ni wa ulimwengu unaoonekana na wa kimwili, mimi si wa hapa. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Ndio maana dhambi zenu zitawafanya muonje kifo cha kiroho. Kwa maana ikiwa ninyi wasioanzishwa hamkuamini kwa vile nilivyo, na hamkubali maneno ninayosema, na msiyatende, mtakufa katika dhambi zenu. Kwa hiyo ujumbe huu Jokisabe anawaambia wasioanzishwa, ingawa damu mchanganyiko walikuwepo hapo, lakini anaongelea, anawaambia wasioanzishwa. Ndio maana mstari wa 15 hadi 19 wa Kudumanemula sura yake 29 nasema, alipokuwa akisema hivyo, wasioanzishwa wengi walimwamini na kuweka imani lao katika yeye. Huyo katika yeye sio mwanaume ambaye unaona pale, bali ni mwanaume ambaye yuko ndani, yaani Jokisabe ambaye yuko nje ya uwepo usiokuwepo. Ndio wakaweka imani lao kwa Jokisabe. Loba. Maana watu weusi wako rahisi sana kukubali na kubebwa. Ndio maana anapopenda kitu, kwa sababu mtu mweusi yeye ni mtu wa kiroho. Ingawa dini zimemfanya mtu kuwa mtu wa kidini, lakini mtu mweusi ni mtu wa kiroho. Kunapokuwa masuala ya kiroho, achukulii hivi hivi, anachukulia seriously kabisa. Anakuwa serious kabisa na mambo ya kiroho, lakini bila hata utaratibu sasa, bila hata kufikiria. Ndio tatizo sasa la mtu mweusi. Ni vizuri kweli kupenda mambo ya kiroho, ni vema, lakini sasa tatizo ambalo limemfikia mtu mweusi, hana muda wa kuchunguza, ndio tatizo. Yaani akisikia tu Mungu, akisikia tu Yesu, basi tayari hilo linathibitisha kwamba huyu anayeongea pale ni mtu wa Mungu. Lakini aweze akaingia kiundani ili kupekua, kuangalia kweli kweli, kuchunguza haya mambo yako namna gani. Hapo ndio tumekwamia walio wengi. Sasa inapotokea kwamba baadhi yetu tunaanza kufikiria na kuona kwamba kujiswali maswali ambayo mambo ambayo tunayaona ndani ya vitabu, ndio maana wengine watakera wasema, nini na nyinyi mnakuja kukosoa Biblia ni msitu mrefu mkubwa ambayo ukiingia unapotea. No, njia za Mungu hazichunguziki, zinachunguzika. Hata Roho anachunguza mambo ya ndani kabisa ya siri ya Mungu, ipo ndani ya Biblia pia. Kwa hiyo alipokuwa akisema hivyo, wasioanzishwa wengi walimwamini na kuweka imani lao katika yeye. Kisha akawaambia wale wasioanzishwa ambao walikuwa wamemwamini, ikiwa mtakaa na kubaki waaminifu kwa neno langu katika hali yenu ya ufahamu, na kwamba neno langu likikaa ndani yenu baada ya kuwapima na kuwaona kuwa mnastahili, mtakuwa kweli wanafunzi wangu. Jokisabe. Kristo wa kweli. Oh, loba. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba ikiwa unasikia neno la Jokisabe, yani eyala tete, neno linalotoka kwa Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, ina maana kwamba neno litakuingia ndani mwako wewe kama mbegu. Neno litakuingia ndani mwako kama mbegu, kama hivi jinsi unavyosikia. Yaani neno linakuingia kama mbegu, kwa sababu hapo wewe utaashiria, utakuwa kama vile udongo. Mnaona? Utakuwa kama vile udongo, na neno litachukua umbo la mbegu. Sasa hilo neno ambalo limekuingia kama mbegu litakuchunguza wewe, na likikuona kwamba unastahili, hilo neno ambalo ni mbegu litabaki ndani mwako. Sikilizeni kwa makini. Linapobaki ndani mwako tayari halitakaa tu hivyo, litaanza sasa kuzaa nini? Litaanza kuzaa matunda, kwa sababu udongo ulikuwa mzuri na mbegu inapoingia lazima matunda yapate kuonekana baadaye. Na baada ya matunda kuonekana, yaani hilo neno ambalo limo ndani mwako ndilo linakuingiza sasa katika njia ya utakaso. Litakuingiza katika utakaso, litakwambia hiki si kizuri kufanya, hata hiki, kwa sababu udongo umekuwa tayari, huko vizuri. Sasa tofauti yake ni kwamba ikiwa hilo neno ambalo limeingia kwa namna ya mbegu halitabaki, aidha halikubaki ndani mwako, ina maana kwamba wakati neno hilo lilipokuchunguza lilikuona kwamba haustahili. Ndio maana sasa ikiwa ni hivi, unaweza ukafanya hata miaka 20 katika neno na maisha yako ya kiroho hayaendelei, unabaki vile vile. Yaani unabaki kama vile maiti. Ndio maana walio wengi anaweza akafanya miaka 2 3 yuko vile vile, 4 5 yuko vile vile, 6, 7, 8 yuko vile vile, hakuna mabadiliko. Na mtu ambaye ameingia tu hapa siku 2 3 ameshapiga hatua za ajabu. Ni nini? Kwa sababu neno linachunguza kila mmoja, neno linajua mwisho wa kila mmoja wetu, ingawa sio neno ndio linaweka hatima ya kila mtu aweza ya mtu, hapana, lakini neno linatujua. Kwa hiyo angalisho sana ndugu zangu. Ndio maana wakati unapoingia katika ukweli kwamba ulikuwa unatenda mambo kadhaa na hayo mambo bado ungali unayatenda tu, haujabadilika, jiulize maswali. Je, una uhakika kwamba udongo ambao ni wewe ulikuwa umelimwa vizuri wakati mbegu ilipoingia? Kwa sababu mbegu inaweza ikaingia na isitoke kwa sababu udongo haukuwa mzuri na mbegu unaweza kusema ikaharibika kwa namna ya hali inayoonekana, ingawa neno haliwezi likaharibika, ndio namaanisha yani inatoka. Hili mnatakiwa kuelewa ndugu zangu. Mnaona? Sasa mnaposoma ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32 watawaambia wanasema kwamba mtaijua kweli, aidha mtajua ukweli, nao ukweli utawaweka huru, aidha utawavusha. Ndivyo anavyosema. Sasa mimi nauliza, huu ukweli ambao wanaongelea ndani ya Biblia za kisasa ni ukweli wa namna gani? Maana Biblia kuna uongo wa kutosha ndani ya Biblia za kisasa. Sasa huu ukweli utakuwa ukweli wa namna gani? Lakini ndani ya Kala Tambale andiko hili halijaongelea namna hii. Msikilize gisi hilo andiko wanalosema kwamba utaijua kweli nayo kweli itaweka huru. Ni katika kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 29 mstari wa 17 inasema namna gani? Msikilize gisi anavyosema Jokisabe. Mtapokea mwito wa neno hodari la Luba, kisha katika njia yenu pamoja naye, katika hali yenu ya ufahamu, mtamjua yeye kuwa ni ukweli uliokatazwa. Kuanzia hapo na kuendelea, yeye ambaye ni ukweli uliokatazwa wa Luba atawaanzisha kibinafsi katika kutawazwa kiungu, ndipo mtawekwa huru kutoka kwa vifungo vya kifo cha kiroho na mtawekwa huru kabisa kutoka upinga ukweli. Unaona eh? Hivi ndivyo andiko linavyosema. Ndipo damu mchanganyiko wakamjibu. Maana hapa haya mambo ambayo Jokisabe ameongea, anawaambia wasioanzishwa, watu weusi wako pale wanasikiliza. Damu mchanganyiko wako hapo wanasikiliza, lakini Jokisabe yeye macho yake yanajielekeza tu kwa weusi, kwa sababu amekuja kwa ajili yao. Anawaambia kwamba mtapokea mwito wa neno hodari wa Loba, na mkikubali, mkifanya hivyo, angalia mtakuwa huru hivi na hivi. Sasa walio pale pembeni ambao ni wasioanzishwa, ambao ni damu mchanganyiko, oh, wanasema ano, Jokisabe, mbona umetubagua? Sikilizeni eh? Ndio maana sasa damu mchanganyiko wakajibu, sisi pia ni wa jamii ya Patriaki Sango. Sisi pia ni wa jamii ya Patriaki Sango ambao wataita Abraham. Nasi pia ni baadhi, nasi pia ni itu, sisi ni uzao pia wa Sango. Sasa wewe unatuacha pembeni, kwa nini ni weusi tu? Kwa nini unatuacha? Kwa nini unataka tu kuwakomboa hawa watu weusi, kuna mabano, wasioanzishwa? Kwa hiyo wakamuuliza Jokisabe, kwa nini wao tu ndio unapenda kuwakomboa alafu sisi sasa? Kisha baadhi ya wasioanzishwa walimwambia Jokisabe. Jokisabe hakujibu kuwahusu. Wasioanzishwa wakamwambia Jokisabe, hatujafanywa watumwa kimwili na mtu yeyote. Namna gani unasema kwamba tutakuwa huru? Kwa sababu Jokisabe aliwaambia katika mstari wa 17 kwamba yeye ambaye ni ukweli uliokatazwa wa Loba atawaanzisha kibinafsi katika kutawazwa kiungu, ndipo mtawekwa huru kutoka kwa vifungo vya kifo cha kiroho na mtawekwa huru kabisa kutoka upinga ukweli. Wao wakapenda kwamba sisi hatujawahi kuwa wafungwa, hatujafungwa, angalie minyororo iko wapi? Hatujawahi hata historia, kwa sababu hii historia ya watu weusi kwenda utumwani katika Ulaya za Marekani, haya mambo yalikuwa bado hayajatokea. Kipindi hiki yalikuwa nani, utumwa huu ulikuwa bado hujatokea. Wakati Jokisabe anaongea hapa, huu utumwa ulikuwa bado hujakuwepo. Marekani ilikuwa bado hajakuwepo.
Ulaya, naposema Marekani, majina ya hizo nchi za Ulaya mambo mengine yalikuwa bado hayajakuwepo, ingawa udongo ulikuwa tayari, hiyo hatujakataa, lakini majina ambayo mnayajua wakati huu yalikuwa bado hayajakuwepo. Kwa hiyo sasa, Jokisabe, wewe unaposema kwamba sisi tutakuwa huru, uhuru wa kitu gani? Na sisi hatujawahi kuwa watumwa. Ni weusi hao wanamuuliza wasioanzishwa. Hatujafanywa watumwa kimwili na mtu yeyote. Na wao wanasema kimwili, lakini Jokisabe hakuongelea kuhusiana na mambo ya kimwili, yuko kiroho. Namna gani unasema kwamba tutakuwa huru? Hakika ninawahakikishia, Jokisabe akawajibu, ikiwa hamko pamoja nami mmefungwa kwenye dhambi, bali mzungu vile vile damu mchanganyiko si sehemu ya chanzo, si sehemu ya chanzo. Aliyeanzishwa yeye ni sehemu milele. Akamwambia kwamba mnajua kwamba walioanzishwa hawana haja ya kupokea tena ukweli, kwa sababu tayari wameshakuwa, yani wao wameshakuwa wenye chanzo chenyewe. Ila wazungu na damu mchanganyiko, yani wao hawana chochote kabisa kuhusiana na sehemu, yani chanzo wao hawapo. Ila nyinyi weusi ambao hamjaanzishwa, nyinyi ambao ni waguruguru, hampendi kusikia mafundisho yangu, bado nyinyi sehemu yenu ipo, mnaweza mkaja, kwa sababu ninyi ni watoto wa chanzo, lakini mnatakiwa kuacha hizo hali zenu mbaya na mtembee kulingana na haya mafundisho ambayo niwapatie. Hapo sasa mtakuja nanyi pia mtawekwa, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Nimekuja kwa ajili yenu, lakini kwa nini mko hivyo? Jokisabe anawaambia. Ndio maana kitabu cha Kudumanemu la sura yake 29 mstari wa 26 hadi 39 inasema hapa, anayeendelea kuongea tena ni Jokisabe, anawaambia tu, si kuja kwa hiari yangu, ni yeye aliyenituma katika uhalisia huu unaoonekana. Kwa nini hamwelewi usemi wangu? Kwa nini hamwelewi usemi wangu? Ni kwa sababu hamna uwezo wa kupokea neno langu, kwa sababu mna nia ya kutekeleza tamaa za wazazi wenu katika utumishi wa shetani mudima bobe roho mbaya. Hapa hazungumzi tena na wasioanzishwa weusi, no. Hapa amewageukia sasa wale damu mchanganyiko, akawaambia kwamba nyinyi hamwezi. Kwa nini kwanza hamuelewi usemi wangu? Kwa sababu nyinyi sio wa chanzo. Kwanza nikiongea hamwezi mkapenya chochote ambacho kile mimi nakiongea, na kwamba wakati huu hamna uwezo wa kupokea neno langu. Jokisabe anaposema kwamba hawana uwezo, yaani swala la kusema kwamba labda wanaweza wakapenda wawe katika ukweli, hilo alipo. Na ikiwa wanaweza kusema kwamba wangependa kuwa katika ukweli, ni katika lengo la unafiki. Walikuwa tu ni wanafiki, hawawezi, kwa sababu hali zao za asili hazingewaruhusu kuingia katika ukweli wakati huu, kipindi hicho cha hao wazungu na damu mchanganyiko wa kipindi hicho. Tangu mwanzo wa uwepo wa mtu, Jokisabe anasema shetani mlima bobero mbaya alishikamana kumng'oa mtu wa ndani kutoka kwa sheria ya neno la Luba. Hakusimama katika ukweli kwa sababu hamna ukweli ndani yake. Anaposema uongo, anautoa kutoka kwa kina chake, kwa sababu yeye ni mpinga ukweli na mchochezi wa uongo. Lakini mimi Jokisabe nasema ukweli, na mimi ndimi ukweli. Hii ndiyo sababu hasa hamniamini mimi. Hii maneno Jokisabe, Kristo wa kweli ambaye alikuwa mweusi. Yaani yeye anajitambulisha kwa walio katika hali inayoonekana, lakini walio wengi hawamkubali. Ndivyo tulivyo wakati huu, tunaongea kuhusiana na ukweli. Mzaliwa wa pili yupo, tunaongea, walio wengi hawakubali, sababu sehemu ambayo imekubali hawezi wakalinganishwa na dunia yote mzima. Sio wengi, sio wengi kulingana na dunia yote mzima, jinsi umati wa watu ulivyo. Kwa hiyo nimekuja nimewaletea hili, lakini walio wengi hamkubali. Na kwa nini hawakumkubali? Kwa sababu walikuwa wanaona ni mwanaume tu ambaye yuko hapa, ambaye wanaangalia tu mwili huu wa nyama, wanaishia hapo. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba huyo mtoto wa nani wa nani wa seremala, huyo mtoto wa Yusufu, huyo mtoto wa hivi, kwa sababu wanaishia tu kuona mwili, hawapenyi kuhusiana na yule ambaye yuko nje ya mwili wa kimwili. Na tena kitu kingine ni kwa sababu alikuwa ni mweusi.
ambaye alikuwa mbele yao, kwa sababu mtu mweusi yani ndio ukweli wa uumbaji. Yani ukiona mtu mweusi, yani unaona ukweli, yani uhalisia wa uumbaji, ndio mtu mweusi. Hey, Luba. Yani ukimwona mtu mweusi, yani moja kwa moja unajua kwamba kila kitu kinachomzunguka kiliumbwa kwa ajili yake katika lengo maalum, na huo ndio ukweli. Rangi zingine hazikukubali ujumbe wa Joe Kisabe kwa sababu Joe Kisabe alikuwa ni mweusi na akizungumza mbele yao. Sasa kwa haya maneno ambayo tunaongea hapa, jinsi Joe Kisabe alivyowaweka wazi, mnafikiri historia yake itafanyiwa namna gani baadaye? Hapo sasa mnaanza kupenya sasa vizuri eh? Haya maneno ambayo anaongea hapa mbele ya hao wazungu na damu mchanganyiko, hivi mnafikiria historia yake itabaki hivyo hivyo tu kwa haya maneno ambayo ameongea hapa? Joe Kisabe anasema, lakini mimi nasema ukweli na mimi ndimi ukweli. Maana yake nasema nilivyo na niko ninachokisema. Ndivyo Joe Kisabe anawaambia. Ni nani miongoni mwenu anayeweza kunishtaki mimi kwamba nimefanya kosa moja au kunishawishi kutenda dhambi? Joe Kisabe, Kristo kweli anauliza ni nani? Ila huyu anaita Yesu huyu. Hey! Ay, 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 ay. Kuna andiko ambalo tukatoa hivi namna gani anavyotenda dhambi. Mwongo wa ajabu. Yuko hadi kwenye msalaba anatenda dhambi. Mkono wa kulia kuna wanasema nani? Mnyang'anyi mmoja, mwingine yuko hapa. Wawili huku wanaanza kusozana. Ah, kama wewe ni mwana wa Mungu, autuokoe, ujiokoe na utuokoe sisi nasi. Mwingine akasema, hey, wewe waona woga, yeye hakufanya chochote, sisi tulifanya hivi na hivi na hivi. Yesu akageuka akamwambia, leo hii n'importe quoi. Leo hii, leo hii, jioni hii, usiku huu, leo hii utakuwa nami peponi. Huu ni uati kwenye msalaba. Anaongea uongo. Mtaniuliza namna gani ameongea uongo? Ameongea uongo kwa sababu sote tunajua, na yeye pia aliongea katika kitabu cha Yohana sura yake ya 11, 13, kumradhi kama sijakosea, wakati alipokuwa akizungumza na Nikodemo alisema kwamba atafariki, atafanya siku 3 ndani ya udongo, alafu atafufuka. Sasa anaposema kwamba atakuwa naye peponi ni wakati gani? Kwa sababu yeye alitakiwa kufariki, na wakati kweli alipofariki, kwa mujibu wa Biblia, walichukua maiti wakaenda kuizika. Sasa ni lini ambapo alienda na huyo mnyang'anyi akaenda naye peponi? Yaani alisahau kwamba atafanya siku 3 kwanza ndani ya udongo alafu atafufuka, ili amwambie basi baadaye. Alimsemea uongo. Tena wakati wa kufufua tena akadanganya tena namna gani? Wakati yule mwanamke ambao anaita Mariamu alikuwa kaburini pale, alipokuja akataka kumkumbatia, akasema no, usiniguse kwa sababu sijapaa kwenda kwa baba ambaye ni baba yetu, ila nenda ukawaambie wenzangu, wanafunzi wake kwamba nimerudi kwa baba ambaye ni baba yenu. Mnaweza mkasoma eh? Sasa kitendo cha kusema kwamba aende kuambia kwamba yeye amejirudia, amerudi kwa, ameenda kwa baba yake, lakini ndio huyo tena mtasikia kwamba akawatokea wanafunzi wake walikuwa wako ndani ya nyumba wamefunga, akaingia akasema amani iwe kwenu. Wewe si umesema ulimwambia yule mwanamke kwamba umeenda kwa baba yako, tena umekuja kufanya kitu gani hapa? Yaani maisha yake huyu anayeita Yesu yalikuwa tu ni kudanganya tu. Alipokuwa katika njia ya Emmaus, anaelekea Emmaus, akakuta wanafunzi wawili wanaenda wanaongea, wananongona, wananongona, akawauliza kwa sababu hawakujua kwamba ni Yesu. Ninyi mnaongelea nini? Nao wakasema na wewe pia ni mgeni wa hapa. Haya mambo ambayo yalitendeka kuhusiana na huyu Yesu ambaye tulifikiri kwamba atawakomboa watu, amekuja kufariki. Naye pia akasema, na nyinyi pia mko na wagumu, mko wagumu kuelewa. Si alisema hivi na hivi na atafufuka na hivi na hivi na hivi. Sasa walipokaribia kufika katika kijiji hicho, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari. Kitendo cha kufanya kana kwamba anaendelea na safari ni uongo wa vitendo. Yaani alifanya kuwaaminisha hao wanafunzi wake kwamba anaendelea.
Lakini hailikuwa lengo. Na hapo ndipo wanafunzi wakamsihi, hii mwalimu, hii hapana, hii unaenda wapi? Twende hapa. Yaani anafanya kama vile anaendelea na safari, lakini sio lengo lake. Alikuwa anaona ili ajue kama watamwambia kwamba kuja twende aza namna gani. Huu ni uongo wa vitendo. Ni kama vile mtu unaingia ndani ya treni, aza ndani ya basi, lakini hauna pesa. Sasa yule ambaye anakuja kuuliza kuhusiana na tiketi anakuja kutoza pesa zake, wewe uko pale sasa unaanza kutafuta unatafuta kwenye mfuko, kwenye pochi, unaona nini? Wewe mwenyewe umeingia, unajua kwamba hauna pesa, lakini unapenda kumfanya kumwaminisha yule anayekuja kuuliza pesa kwamba ulikuwa nazo, lakini labda zimekuanguka. Huu ni uongo wa vitendo. Hata kama hujaongea tayari umeshasema uongo, na hicho ndio kitu ambacho Yesu alichokifanya. Huyo huyo Yesu tena atasema wakati anaongea na huyu Nikodemo, akasema kwamba hakuna mtu aliyewahi kupaa mbinguni labda mwana wa mtu aliyeshuka kutoka mbinguni. Huyu ni uongo mtupu. Wakati alipokuja yeye, kwa mujibu wao, kikawaida angejua kwamba huyu anayeita kwamba ni Enoki alipaa mbinguni. Angetakiwa kujua kwamba huyu Eliya alipaa mbinguni. Lakini namna gani anaweza kudanganya watu kusema kwamba hakuna mtu ambaye amepaa mbinguni? Na hawa wawili wote tuna ushuhuda, imeandikwa ndani ya maandiko kwamba walipaa. Kwa hiyo maisha yake yote ya huyu wanaita Yesu yalikuwa ni mambo ni mengi ambayo tunaweza tukaongea hivi kuonyesha uongo wa huyu wanayeita Yesu kwamba ni wa mchongo, jinsi wanavyosema watu ni wa mchongo. Ndio maana Joki Saba anawaambia hapa, yeye ni nani miongoni mwenu anayeweza kunishtaki mimi kwamba nimefanya kosa moja na kunishawishi kutenda dhambi? Bali nasema ukweli, na ni nyinyi mlioko hapa hamwezi kujiunga nami. Anayejulikana aliye wa Loba anasikiliza na kutenda sheria za neno la Loba. Hii ndiyo sababu hamsikilizi na hamtendi, kwa sababu hamtokani na udhihirisho wa mapenzi ya Loba. Kwa ndio maana akawaambia kwamba nyinyi sio wana wa asili, eh? Kwa sababu mimi mmetokana na mbegu ambayo si ile ya asili. Ndio nawaambia. Sasa wakati anapozungumza hivi, mnafikiri kwamba historia yake itabaki hivyo hivyo? Sasa kwa hiyo mtumie busara, na ndio maana tunawaambia kwamba historia ilibadilishwa, ilikuwa yaani Biblia, historia ya Biblia ni historia ya watu weusi ambao walibadilisha, maana walikerwa kweli kweli na wangeweka ingekuwa tatizo. Sasa hii historia mnafikiri inaweza ikabaki hivi? Ndio maana wakaibadilisha, wakasema no, hii haiwezekani, mbona ametuvamia sana, tutabadilisha, atakuwa sasa, tutamweka kama vile yeye, yani ni rangi ile, hii rangi ambayo inajulikana kwamba ni laana ile, ndio tutamweka kwamba atakuwa mtoto haramu. Ndivyo anavyofanya. Wakampiga kwamba oh, Kristo au alikuwa Yesu ambaye ni mzungu wa nywele ndefu wa macho ya bluu, tafikiri labda ni mwanamke. Na ndani ya Biblia za kisasa inasemekana kwamba ni aibu mwanaume kuwa na nywele ndefu. Wanamwakilisha. Wewe wanasema kwamba ya imani hakuwa yeye. Sasa kwa nini wanamwakilisha kwa namna hiyo? Wamwakilisha hata kama sio, haitakuwa ukweli, lakini wamwakilisha, afadhali iwe kama jinsi alivyokuwa. N'importe quoi. Hii ndio sababu hamsikilizi na hamtendi, kwa sababu hamtokani na udhihirisho wa mapenzi ya Loba. Ikiwa asiyeanzishwa akiniamini na kulishika neno langu, hapa naongelea sasa na weusi wasioanzishwa, hatapatwa na kifo cha kiroho. Oh, Joki Sabe. Ndani ya Biblia za kisasa watasema huyu Yesu anasema atakaye niamini mimi hatafariki. Mbona wote ambao walikuwa walifariki? Kwa sababu hawajui uhalisia wa namna gani wanatakiwa kuongea. Lakini Joki Sabe anaongea kile ambacho kilikuwepo. Ikiwa asianzishwa akiniamini na kulishika neno langu hatapatwa na kifo cha kiroho. Yaani anaweza akafa kimwili, lakini kiroho ameokolewa. Ndio maana yake. Ndio maana kwa sababu ukifa kifo cha kiroho, yani utapita kwenye hukumu. Ndipo wale wazungu na wale damu mchanganyiko wakajibu. Kuna nukta mbili. Sasa tumesadikishwa kwamba wewe umepagawa na demon ya kidini ya daraja la juu. Joki Saba anazungumza na weusi wasioanzishwa, lakini wao parapara zao hawatulii. Wanaambia tumeona sasa kweli kweli wewe ni demon ya daraja la juu, ya kidini ya daraja la juu. Hiyo demon walijua hiyo ni demon ya namna gani? Mnaona?
Kwa sababu hawakupenya maneno ambayo Jokisabe aliyoyazungumza, hawakupenya. Ndipo wale wazungu na damu mchanganyiko wakajibu, sasa tumesadikishwa kwamba wewe umepagawa na demoni ya kidini ya daraja la juu. Patriaki Sango ambaye wataita Abraham amekufa, vile vile manabii wa kale, nawe unasema asiyeanzishwa akiniamini na kulishika neno langu hatapatwa na kifo cha kiroho. Je, unafikiri wewe ni mkuu kuliko Sango? Manabii wa zamani pia wamekufa, unajichukulia kuwa nani? Hasira ikapanda, hasira itapanda, kwa sababu ni ukweli. Ukweli unapotolewa hivi, hasira watu kama vile watamezana, watasema huyu kama tunaweza tukammaliza, labda bomu inaweza ikashuka tusikie amefariki. Awe. Kwa sababu ukweli unauma. Wanamuuliza Jokisabe, unajichukulia wewe kama nani? Kwa sababu wamekerwa. Unaona gisi wamekerwa hapa, alafu historia yake waipate, alafu waiache kama ilivyo. Nyinyi tumieni akili watu weusi, amkeni. Jokisabe akajibu, mwalimu hawezi akakaa kimya, akajibu sio kwa kiburi nini. Sango na manabii wa kale hawajakufa kifo cha kiroho. Anawaweka kwanza kwenye mstari. Hawakufariki kifo cha kiroho. Na kama ningejinasibisha utukufu wangu kutoka nje ya uwepo sio kuwepo, kama mtu aliyeachwa peke yake bila mudi, yani roho, hiyo isingekuwa na thamani yoyote katika agizo kuu la vitu. Anayenitukuza ni Teteh kupitia neno, yeye ambaye mnasema kuwa luba wenu. Jokisabe, ninyi hamjui wakati mimi namjua, na kama ningesema simjui ningekuwa mwongo kama ninyi. Kwa hiyo ikiwa wao ni waongo, watakuja kufanya kitu gani katika ukweli, katika shirika, katika ebasi ya Jokisabe? Waje kufanya kitu gani? Kwa hiyo Jokisabe alijua kwamba ni wanafiki, aliona asili yao gesi ilivyo, sio wazuri, asili yao ni mbaya. Lakini mimi ninamjua na ninalishika neno lake. Patriaki Sango alikuwa na furaha, hakika aliona kuzaliwa kwangu katika uhalisia huu unaonekana katika maono, na ya siku ambayo nitajidhihirisha kwake katika hali isiyoonekana. Katika hili alijawa na furaha. Tuko katika siku hizo. Hili jambo ambalo Jokisabe aliweka ni yani, aliacha amelifunga ili hao wajanja wanaokuja kutafsiri Biblia wasione hata kitu chochote. Haya maneno haya Jokisabe yani aliacha ameyafunga tap ili waje kushikwa baadaye. Unajua ni nini ambacho tunasema? Huyu Yesu ndani ya Biblia za kisasa anasema kwamba huyo Abrahamu aliona siku yake na akafurahia. Mtafute katika andiko lolote lile ndani ya Biblia za kisasa, mtafute sehemu ambapo Abrahamu wakati alipokuwa bado yuko hai alisema kwamba kweli kweli aliona huyu Yesu akafurahia siku yake na mambo mengine. Tafuteni, hamtapata hata sehemu moja. Kwa sababu ikiwa ni hivyo, yeye aweza akaongea kitu tu ambacho yeye Abrahamu hatujasikia, hatukusikia hata sehemu yoyote ile amekiongea. Hivi mnaelewa? Aha, hapo ndio mtajua ni namna gani walivyochukua historia na mambo mengine waka sio kusa, yani neno walikuruhusu wachukue, bali ndani ya Biblia Kala Tambale, wakati ambapo bado Sango anaishi katika hali inayoonekana, aliongea kuhusiana na hilo, aliona maono kuhusiana na Jokisabe na akayaandika. Ndio maana katika kitabu cha Bebotedi sura yake ya mwanzo sura yake kitabu cha Mwanzo sura yake 22 mstari wa 18 inasema namna gani? Sango alipanda mti mchanga mbuyu ambao wataita baobabu, na akaliita jina la Luba, na akapata maono ya kuzaliwa kwa mkubwa wa wawili katika hali inayoonekana na ya siku ambayo atajidhihirisha kwake katika hali isiyoonekana. Na Sango alijawa na furaha. Ili inaongelea Sango gisi ilivyotokea. Kitabu cha Kudumanemula sura yake 29 mstari wa 40 nasema, wazungu na damu mchanganyiko wakamwambia, wewe bado haujafikisha miaka 50, umri wa mwisho wa huduma ya kakea kama wewe. Kwa hiyo wazungu na damu mchanganyiko wanakubali na wanaamini kwamba kweli kweli Kristo ambaye ni Jokisabe yeye ni mkakea.
Kakea ni Mlawi, au wanatambua na walitambua kwamba sheria, yani Kakea anapofikisha umri wa miaka 50, hapo sasa huduma yake anaisha. Sasa wewe Joe Kisabe, huo umri wa miaka 50 tunapokutazama haujafikisha hata. Namna gani utasema kwamba wewe umeshamuona Sango? Kwa sababu ili umuone Sango, kwa sababu tunajua kwamba Sango amesha fariki, unatakiwa nao pia labda ufariki aweza uende ili kwamba upate kumuona huko. Sasa wewe hujafikisha umri ili kwamba useme kwamba umemuona aweza umeacha alafu ukaenda kumuona huko, hiyo haiwezekani. Ndani ya Biblia za kisasa wanasema hivyo hivyo, haujafikisha hata umri wa miaka 50 na unasema kwamba umeona Abrahamu. Aha, ili kuambia kwamba huyu Yesu wenu hakufariki na umri wa miaka 33 kama jinsi wanavyofikiria. Kwa sababu alitakiwa kufikisha umri wa miaka 50. Kwa hiyo muelewe kwamba Kristo wa kweli ambaye ni Joe Kisabe hakufariki, hakuuawa na wazungu na damu mchanganyiko akiwa na umri wa miaka 33. Hapana. Huduma ya huyu Yesu wenu ilifanya miaka 3 ndio mnasema oh, yani kikawaida. Lakini Joe Kisabe alifikisha hadi umri wa miaka 50 ndipo akamaliza kazi yake. Alafu wazungu na damu mchanganyiko wakamuua na akafufuliwa baadaye na akaondoka. Hivi mnaelewa vizuri? Kwa hiyo wanaposema kwamba huyu Yesu wao kwamba ni simba wa Yuda, ni wa kabila la Yuda. Aye, kweli kweli mnaamini nyote, yani yeyote anayethibitisha kwamba na maandiko yote yanayothibitisha kwamba huyu Yesu wao kwamba ni simba wa Yuda, oh, ananguruma, oh, kwamba yeye ni wa kabila la Yuda, sijui chupukizo ya Daudi. Nyote mko eh? Maana mkikubali kwamba huyu Yesu wenu ni wa kabila la Yuda, yani mnamaanisha kwamba hakuzaliwa hata kimuujiza. Ikiwa mjui mama yake yeye anaitwa Mariamu, si ndio? Mfuatilie Mariamu ni wa ukoo gani? Ndani ya Biblia za kisasa Mariamu ni wa ukoo ya Walawi. Musome vizuri, kwa sababu yeye alikuwa wa familia moja na huyu wanaita Elizabeth. Mnaona? Na watawaambia kwamba alikuwa ni Mlawi, alikuwa nani wa Haruni, na Waruni walikuwa Walawi. Sasa tukiwa kimwili, kikawaida huyu Yesu kwa sababu hana baba wa kimwili, na ikiwa ni mama yake ambaye alikuwa Mlawi ndiye aliyemzaa, automatically mtamuita kwamba yeye ni Mlawi tu, kwa sababu hana baba wa kimwili. Lakini yule baba yake mlezi ambaye anaitwa Yusufu, yeye kweli kweli huyo alikuwa nani wa uzao wa Daudi. Sasa ikiwa mnakubali kupitia huyo kwamba Yesu kweli ni Myahudi, ni wa kabila la Yuda, chipukiza Daudi, ina maana kwamba mnakubali kwamba ni huyo Yusufu aliyemzaa, aliyefanya tendo, alifanya nani tendo la ndoa na huyo Maria, alafu huyo mtoto wake akazaliwa. Hapo tunaweza tukakubaliana kama mnakubali hilo. Mafundisho yapo ambayo tumeongelea kuhusiana na hayo. Mafundisho yapo ambayo tumeongelea na hayo kuonyesha kweli kweli kwamba huyo hakufariki katika umri huo, yeye si wa kabila la Yuda, la Daudi, sijui chipukizi wa Daudi. Hayo yote ni uongo mtupu, hayo sio mafundisho. Wazungu na damu mchanganyiko wakamwambia, wewe bado hujafikisha miaka 50, umri wa mwisho wa huduma ya kakea kama wewe, na bado unasema tuko katika siku hizo. Kwa hiyo umemwona Patriaki Sango, yani umemwona Abrahamu. Ndio kitu napenda kutuambia, kwa sababu walijua kwamba unapofikisha umri wa miaka 50 hapo unamaliza. Ndio maana unaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili ambayo ni Kinyebeba sura yake ya 3 mstari wa 12 nasema katika umri wa miaka 50 wa hali inayoonekana ambayo wataita Eliya, hivyo alipaa katika hali isiyoonekana ambapo roho za juu hukaa, lakini hakuingia katika ukuu wote. Hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Ndio maana wakamwambia hivyo, utafikisha umri wa miaka 50 bwana. Kitabu cha Kudumanemu sura yake 29 mstari wa 41 hadi 42 nasema, hakika ninawahakikishia. Joe Kisabe akawajibu, kabla ya Patriaki Sango kuwako, kuna mabano kuzaliwa, mimi niko. Mimi niko. Hiki ndicho walichochukua wakaweka humu ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Yohana, na wanaunganisha kusema kwamba yeye ni Mungu. No, yani Joe Kisabe anaposema kabla ya Patriaki Sango kuwako, yani hajazaliwa, yeye yupo kwa sababu yeye ametoka nje ya uwepo, sio kuwepo.
Kwa sababu yeye ndio mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mnaelewa? Yeye ndio mzaliwa wa kwanza, ikiwa mnapenda kuelewa, wa viumbe vyote. Katika wale naongea hivi ili mpate kuelewa. Sasa wakati ambapo anaposema kwamba Sango kabla yeye hajazaliwa mimi nipo, kwa nini nawashangaza? Mnafikiri kwamba Jokisab alizaliwa tu pale, hakutoka sehemu? Alitoka sehemu, alishuka, alitoka juu akashuka, alafu akazaliwa. Sasa anaposema kwamba yeye kabla Abrahamu hajakuwepo, Sango hajakuwepo, yeye yupo, kwa nini inasumbua watu hapo? Sasa mtaita kwamba ameshakuwa ni Mungu wenu. Hicho Kiswahili ni Kiswahili ambacho ni kigumu kuelewa. Ni Kiswahili ambacho kiko rahisi tu. Tete wa pili na mimi hatugawanyiki na tu mmoja. Watachukua andiko hili wakaliweka tena ndani ya Biblia katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10 mstari wa 30, ambapo inasema kwamba mimi na Baba tu mmoja. Sasa Wakristo wanasema kwamba maana Kristo aidha huyu Yesu anaposema kwamba yeye na Baba yake ni mmoja, ina maana kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu ni mmoja. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Hizi ni andiko za chekechea za watoto ambao hawana hata maarifa, ndio wanaweza wakaingia kuhusiana hii. Wanaposema aidha huyu Yesu wenu anaposema kwamba yeye na Baba yake wanakuwa ni mmoja, haijamaanisha kwamba Yesu ni Mungu. No. Hata ndani ya Biblia zenu wanasema namna gani? Mwanaume ataacha wazazi wake na ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Inamaanisha kwamba mwanaume atakuwa mwanamke, eh? Inamaanisha kwamba mwanaume anakuwa mwanamke na mwanamke anakuwa mwanaume. Ikiwa ni hivyo basi tumuone mume naye amevimba tumbo anabeba ujauzito, tumuone kama ndio hivyo mnamaanisha. Eh? Ikiwa ni hivyo tena haijamalizika. Ikiwa Yesu ni Mungu kwa sababu yeye na Mungu ni mmoja, inapenda kumaanisha kwamba mitume wote ambao Yesu aliwachagua, maana katika maombi aliomba yale maombi ya ukuhani ya kuchagua mitume, alisema nataka kwamba wewe wawe kumrazi hao wanafunzi wawe kitu kimoja kama wewe na mimi tu mmoja. Haya maombi pia aliyaomba kwamba anataka mitume wake wawe kitu kimoja, wawe mmoja kama yeye Mungu na Yesu ni mmoja. Swali langu ni hili, ikiwa anasema hivyo kuhusiana na mitume wake, na mitume mnajua kuna akina Petro, Yohana, Yakobo, wengine wote ambao mnajua wa Yuda, inapenda kumaanisha kwamba Petro atakuwa Yohana na Yohana atakuwa Petro. Yesu ni Mungu. Na hizo ndio andiko ambazo wanaongea, wanatetea tetea kwamba amesema hapo ndio Mungu. Andiko za kitoto hizi, eh? Hizi ni andiko za kitoto hizi ambazo wale ambao hawajui mambo ya kiroho yako namna gani wanabakibaki kuzizungumzia. Hizi sio andiko ambazo unaweza ukaleta kutetea uungu wa huyu Yesu wenu. Kwa hiyo ndugu zangu, ukweli halisi ndio huu ambao mnausikia. Nje ya ukweli huu ni kifo cha kiroho, ni kupita katika hukumu. Hivi mnafikiri kwamba, narudilia tena, kwamba tuna wazimu, kwamba tumechanganyikiwa ili kuja kusema kwamba dini zote duniani zote ni za uongo? Hivi mnafikiri kwamba tumebuni tu sasa tuongee hivyo tu kwa sababu ifurahishi watu, aweza tuwakokote watu? Kwa hiyo kaka, dada, ondoka katika hizo takataka za dini, zinakuharibia muda wako tu bure. Leta sadaka, leta hivi, Mungu atakubariki. Achana na ujinga huo. Huyo Mungu wenu yeye, hizo sadaka ataenda nazo wapi? Ana duka huko mbinguni aliko, ili anunue kitu kipi ambacho hakiko cha kwake? Na yeye unasema kwamba yeye ndio muumba. Eh? Sadaka Aende nazo wapi? Ili iwe nini? Msipoleta sadaka mnamuibia Mungu. Imeandikwa wapi? Mnapokuja katika nyumba ya Bwana msije mikono mitupu. Ikiwa Mungu anasema kwamba msije mikono mitupu, mnabeba Biblia mikononi, mnaingia ndani ya kanisa. Tatizo iko wapi? Kwa sababu anawaambia kwamba msije mikono mitupu. Unapokuwa na Biblia hauko mikono mitupu. Sasa kwa nini watatafsiri kwamba ulete sadaka, kwamba wanasema kwamba ulete pesa? Si angesema kwamba ni pesa ndio anaomba. N'importe quoi. Kwa hiyo nikupenda kuwaelewesha, kuambia kwamba wanaposema kabla ya Ibrahimu kuwako mimi niko, sio kama jinsi wanavyofikiria wao, ni kuonyesha kwamba Jokisabe kabla ya kuja katika hali inayoonekana yeye yupo. Alafu nitaongea kitu ambacho labda kitaumiza wengine. Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, sio kiumbe, hakuumbwa, lakini si muumba, maana muumba ni mmoja tu ambaye ni Luba Tite. Luba anaendelea kujitukuza.